Imelishtaki baraza la makanisa nchini NCCK ikitaka irejeshe ardhi inayomiliki. Kwenye kesi yake, EACC inasema kuwa ardhi hiyo iliyotolewa kwa njia ya ulaghai na mkuu wa mkoa wa zamani. Ardhi hii ikiwa sehemu ya ardhi za shilingi bilioni 2 kaunti ya Nyeri, kama anavyotuarifu Brenda Wanga.
Kikao cha kusikiliza kesi iliyowasilishwa na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi nchini dhidi ya kamishna wa zamani wa ardhi Wilson Gachanja na Baraza la Makanisa nchini NCCK ilianza katika Mahakama ya Ardhi na Mazingira mjini Nyeri.
10:30.
Kwenye kesi hiyo mbele ya Jaji James Ololoa, tume ya EACC inasema NCCK inamiliki kipande hicho cha ardhi chenye thamani ya milioni 50 kinyume na sheria. Ardhi hii hapo awali ikiondoa iliyokuwa makao ya kamishna wa mkoa mwaka 1996 na aliyekuwa mkuu wa mkoa wakati huo Wilson Chepkwony aliyeisajili chini ya kampuni ya Kaitui Enterprises aliyomiliki yeye na mkewe. Kampuni hiyo ya Kaitui baadaye iliuza ardhi hiyo kwa NCCK wakati Chepkwony alihudumu kama msimamizi wa masuala ya Ikulu. Aliyekuwa kamishna wa ardhi Wilson Gachanja pia anashtakiwa na EACC kwa jukumu la kutoa ardhi hiyo kwa Chepkwony.
We proceeded on the
Hii ikiwa mojawapo ya kesi zilizo mahakamani au zinazochunguzwa ambapo EACC inataka kurejesha ardhi hizo za serikali zilizonyakuliwa katika maeneo ya kati. Mjini Nyeri, tume ya EACC inachunguza vipande 60 vya ardhi ya thamani ya shilingi bilioni 1. Vipande 40 vya ardhi vinavyoaminika kunyakuliwa na kwa sasa vinachunguzwa ni pamoja na makao ya kamishna wa kaunti, mahakama ya Nanyuki, kituo cha polisi, kambi ya chifu na ardhi ya shule ya upili ya Nanyuki High huko Nanyuki. EACC pia inatafuta vipande 30 vinavyoaminika kunyakuliwa mjini Nyahururu. EACC sasa ikitaka walio na hati miliki za ardhi zisizo zao kuzisalimisha. Brenda Wanga, Runinga.